Huyo yake kali zaidi. Asema mtoto atumwa na babake, babake walie, nenda kapelekee barua kwa rafiki yangu. Nafikiri wengine mshawahi kusikia clip. Kapeleke barua kwa rafiki yangu. Kama Mombasa, akamwambia yuko Nairobi. Akamwambia hii itachukua siku ngapi mpaka kufika? Akamwambia wewe shika hii, panda umpapayo. Mcheka wallahi alazim. Asema tena hana haya bwana mbele zake. Jamaa akipanda mpapayo akishuka nshukia Nairobi. Do. Yani kama hivyo, yani ataja mahali. Sasa barua akaileta kweli, yule bwana nkaa pale angojea barua iko wapi? Hii hapa barua. Akaipokea barua. Shika barua. Naye akamjibu ile barua akamwambia sasa utamrejeshia babako. Akamwambia dah, sasa sijui nitarudi vipi. Kwani wewe babako alikuleta vipi hapa? Asema alinipandisha mpapa. Ah, mbona alikuchokesha sana? Akachukua bakora yake akachora mstari, anambia ruka mstari, akiruka sharudi. Wallahi alazim. Hiki kisa chatolewa msikitini. Akaruka kumeshafika. Sasa niulize swali. Nitakuuliza swali. Hivi kuna wali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona alivyotoka Maka hakuchorewa mstari tu hivi akaambiwa ruka ushafika Madina? Yalimpitia yeye yanayopitia binadamu yoyote wa kawaida. Wala hata ardhi haikukunjwa iwe karibu angalau asafiri kwa siku moja.